Kuna Coastal Union wanakuja, kuna dabi ya KARIAKOO inakuja. Mudathir Yahya, hizi ni mechi zote ambazo wanakwenda kuzikosa. Yanga wataenda kummiss kiasi gani mchezaji wa aina hii?
My brother, Muda ni mchezaji muhimu zaidi kikosini kwa sasa hivi Yanga, kati ya wachezaji muhimu wanaohitajika. Simba wako vizuri sasa hivi eneo la katikati. Kumkosa Muda itatuathiri kwa namna moja au nyingine. Na bahati mbaya sana Muda anakosekana katika kipindi ambacho keshaipata fomu yake. Hakuanza vizuri sana msimu huu, lakini wakati huu keshaipata ile peak yake, anakwenda kukosa dabi. Mind you, Young Africans inakwenda kushiriki mashindano katutajia hapa Edo ya Muungano. Wanaanza leo kucheza.
Na anaanza pa Mudathir.
Anaanza. Ikitokea tumefanikiwa kwenda semi-final na Azam afanikiwa, maana yake tutakwenda kucheza Young Africans na Azam. Tarehe 29 ndo finali, kama nimeona vibaya ratiba au si nimesoma vibaya. Ikitokea Yanga kaingia finali na kule Simba kaingia finali, Simba watacheza finali na Yanga tarehe 29. After 4 or 3 days, tarehe 3 waenda kucheza dabi. Fatiki itakayotokana na mechi hiyo, ukizingatia kwenye dabi unaenda kumkosa mchezaji kama Mudathir Yahya, kuna athari kubwa sana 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 sana. Niliona mechi ya mzunguko wa kwanza alikosekana Pacome, uliona kulikuwa na tofauti kubwa. Tumeangalia wote mpira ile mechi. Kukosekana kwa Pacome kwenye ile mechi kulikuwa na tofauti kubwa baina ya Simba na Yanga. Simba walizidi Yanga kwa kila kitu ndani ya pitch. Sasa anaenda kukosekana mchezaji mwingine muhimu sana. Unajua Muda ni aina ya wachezaji gani? Muda watu wengi labda wamemuona hivi akiwa Yanga au wameanza kumfuatilia. Muda ni stylish player. Akaamua kupitia walimu wake abadilishe awe dynamo, awe mchezaji ambaye midfield ule wa kazi, kazi, kazi. Lakini midfield wa nani Muda kiasili ni mchezaji stylish. Anaweza akakupa test mbili. Ni wachezaji wachache sana wanaweza kukupa style ya Muda. Wengi hawa stylish player, wachezaji wa udambu udambu, sio hodari katika marking. Hawawezi. Muda dakika moja utamkuta katikati ya uwanja anatoa penetration pass kwa striker. Dakika mbili zijazo yuko anaenda kufanya tackling upande wa fullback. Dakika 4 ijayo unaweza kumkuta yuko nyuma ya goli lao anaokoa goli. Dakika 2 zijazo kapata mpira nje ya boksi katandika shuti waya. Si aina watu wanamchukulia mchezaji wa kawaida, lakini Mudathir ni mchezaji mzuri mzuri sana. Kila kocha, ndio maana nyinyi mtahangaika Yanga kwa mfano tuleta makocha wengi kila mwaka, si ndio? Kila kocha anayekuja Mudathir yumo katika timu. Yaani wewe njoo kocha yote kutoka kokote, kwa aina ya wachezaji tulionao Yanga, Muda yumo. Tunakwenda kupata pengo kubwa kwenye mchezo huu. Lakini kimeniuma why, kwani adhabu haziwezi ku Unajua kuna wakati FIFA waliweka utaratibu wa kuahirisha adhabu kwa baadhi ya wachezaji kulinda mechi kubwa. Maana yake nini?
Kwa nini mchezaji yeye asijilinde?
Haji, ilikuwa ligi kuu ya England. Mchezaji wakati wanasubiri hearing, unaweza ukacheza mechi hii alafu ile inayofuata ndio ukaanza kutumikia. Mimi nachomlaumu Muda, wachezaji wetu kwa Muda ni mtu mzuri sana. Mimi nakaa naye kwa mfano nikisafiri sana na national team, majuzi nilikuwa naye Kigali, ni mtu mzuri na sio mchezaji muuni. Lakini kwa nini wanashindwa kuwa professional kujizuia? Unajua haya matukio amefanya Baka yameikosti Yanga mechi 5. Amefanya Muda yameikosti. Amefanya Diarra. Wachezaji wa Yanga nidhamu zao waziangalie sana, kwa sababu mwisho wa siku ziko wazi na wanahukumiwa kiurahisi sana. Simba aliwagharimu sana Soa 5 games kwa kumpiga mtu. Kipimo cha mchezaji kuwa professional ni kujizuia na kuzuia kuhimili hasira zako. Yaani hiyo ni mojawapo ya tabia za mchezaji professional. Sio tu kuamka, kufanya mazoezi kwa nguvu, kufanya nini, vile vile test inakuwa iko hapo kwenye kuzuia kwa sababu mchezaji ukiwa star haji unajua baba yako alikuwa star. Tabia ya kwanza ni kukerwa, kupigwa mateke kama kina Mogela hapa. Yaani unacheza na watu ambao wanakuudhi muda wote kwa ajili ya kupima wewe nani yako, kuprovoke. Kwa sababu mwamuzi kama hapo unaona yule mchezaji kamprovoke kweli muda, kamvuta kwa muda mrefu, umeelewa? Lakini yule mchezaji leo tulivyozungumza yuko salama, Hana yellow card, siku ile mwamuzi hakuona, kwa hiyo hakupewa yellow card, atacheza mechi ijayo ya timu yake. Kwa hiyo mchezaji star, watu wanakuudhi tu muda wote.